Ngoja, ngoja.
Sitaki hata kusikia.
Relax.
Mimi hata sitaki kusikia.
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza. Sawa.
Simu yangu nafika.
Please, relax.
Unataka kuniroga? Mimi sitaki. Ni kama sister yako.
Ona, ona, ona.
Ati ako nataka kukula mali yake.
Si, Janet, si nyamaze tafadhali.
Eh, anataka kula mali ya brother ya bwana ya sister yake.
Nyamaza tafadhali. Sawa, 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 sawa.
Ulikuwa kwa imani mdanganya. Udanganya wewe ni mtoto.
Hey, wewe.
Lucy, wewe ni mtoto. Wewe. Ni mtoto. Eish, mimi si rika yako. Wewe ni shetani. Ushindwe. Tena kwa sister yako.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Eh. Huyu ndiye anakula bwana ya sister yake, alafu amekalia hapa eti anahubiria pastor.
Sawa, nishakuambia nyamaza, nyamaza.
Ninakuheshimu tu juu wewe ni mtumishi. Lakini huyu ningelima hapa chini.
Sawa, sawa. Ah, sawa, sawa.
Na hii church hata ningebomoa na nichome. Church gani ndio mnashinda Lucy, Lucy jina Lucy. Na wenyewe ndio wanakulana wenyewe kwa wenyewe. Mshinde mapepo mbaya, mmekuja kuhubiriwa ama mmekuja kufanya? Shetani, mshindwe hata nyinyi ndio nitawaombea sasa nikiwachoma. Jina Lucy, Lucy, Lucy.
You are not a good friend.
Eh?
You are not a good friend.
I'm not a good friend, why?
Wewe si rafiki mzuri kwa sister yangu wewe.
Why? Mbona?
Wewe si rafiki mzuri wewe.
Mbona? Mbona mimi si rafiki mzuri?
Janet, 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 sikiza, sikiza. Hatujakuja hapa kuongea.
Sijaamini kama sister yangu anaweza nifanyia hivi.
Please, please, please. Ah, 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 ah. Si unaona nimewatoa hadi nje. Nyamaza kidogo.
Sijaamini kama anaweza nifanyia hivi.
Ah, ah, just relax kwanza. Oma, ndio sasa mimi nitafanya nini? Even in this situation you know you cannot even pray. Ah, tulia kwanza. Tulia, tulia, tulia. Hebu niangalie kitu I know, I know, I know.
Imagine vitu nimepitia zote.
It's okay.
Ndio sister yangu akuwe na maisha mazuri huku Kenya, mimi nikihangaika huko Dubai. Alafu atumie pesa yangu vibaya.
No, it's okay.
Na tena eish, eish.
No, it's okay, it's okay, it's okay. Relax. Relax. Ona, ona, ona. Janet, nisikize. Si tunataka kumaliza hii maneno yote. Tunataka.
Mimi hata sasa sitaki kumwona hapa.
No, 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 sikiza.
Mimi sitaki hata sitaki kumuona.
Ah, ah, ah. Sikiza, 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 sikiza.
Hata sitaki kumuona. Simtaki tena.
Si ulikuwa ushaachana na bwana yako? Si ulikuwa ushaachana naye? Ama yes.
Lakini sikujua sister yangu was behind all this. I didn't know.
Oh, it's okay. Si ulikuwa umesema that ni nini, ni kwa sababu gani anakufanyia hii mabaya yote? Si unataka kufanya matengenezo?
Imagine I even went to my sister and complained about this girl Nancy. Alikuwa anamfunika tu. Kumbe alikuwa anajua kitu inaendelea.
It's okay. Fanya hivi. So relax, we tujue what really happened. We want to know. So tulie.
Aish, hapana. Hapana. Mimi hata afadhali nirudi tu.
No, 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 no. Sikiza, huwezi enda ukiwa hivi. Sahii hata uko na depression. Uko na, you know you cannot, huwezi tembea hivi kwa barabara na hasira yote.
I belong hata for my brother. Sister yangu aende tu. Sitaki hata kumuona tena. Simtaki. Kama yeye anaweza nifanyia hivi. Mimi huku nahangaika tu sababu yao. Na ni sister, ni tuko tu wawili peke yake, hakuna mwingine tena. Na nilimchukua nikamwona na ananifanyia hivi. Hapana.
It's okay, it's okay. Sawa.
Amenibetray.
Yeah, I know, I know. Relax. Wacha tusikie. Acha niwachukue hapo nje, wakae hapa. Ndio tuone suluhisho iko wapi. Relax, tafadhali. No more drama. Kuja. Come. Kaa hapa. Kaa hapa. Janet, nisaidie kiti moja. Just help me with one chair. Asante. Songa. Kuja. Come.
Nifanye nini hapa sasa?
Ah, kaa hapa. Ah, ah, kaa hapa kwanza.
Tunakaa tufanye nini na hawa?
It's okay, sawa. Kaa hapa, kaa hapa.
Nifanye nini na hawa? Wakati mimi ndio ameniweka hapa, mimi ndio mbaya na sister yake ndio mbaya.
Ni sawa.
Mimi nakaa nini na hawa, pastor?
Si wewe umekuja hapa.
Nimekuja, nilikuwa nakujia sister yake, kuna mahali alikuwa nataka nimpeleke.
Eh, basi. Ni sawa.
Lakini nakuja napata jina yangu ndio imewekwa kwa meza. Badala ya uwasomee Biblia, jina yangu ndio iko kwa meza.
Sawa.
Mimi nifanye nini? Kae sasa nifanye nini? Wakati mimi nishakuwa mbaya, niko mbaya kwa Nancy, nifanye nini pastor? Hapa kuna kitu mimi naweza fanya. Mimi nishakuwa mbaya wakati sister yake ndio mbaya kwa what nifanye nini?
It's okay.
Hakuna kitu mimi naweza kaa kwa kiti nifanye. Mimi niende na niachane na wao. Tuone nani atakula mwingine. Si mimi ni mbaya. Mimi niende.
Ah, sikiza, nisikize, nisikize, nisikize. Unaona? Unaona venye tuko hivi hapa hivi. Unaona hii hasira yote na hii kelele na hii kugombana haiwezi leta suluhisho yoyote. Haiwezi tusaidia. Ni tunataka tukae chini tutengeneze makosa imeshatokea. Kila mtu ako na makosa. Lakini hii makosa si pia inaweza pata suluhisho na tutengeneze.
Suluhisho gani? Kama jana niliitwa hapa, mimi hakuna suluhu nilipata.
Sawa.
Leo nakuja, mimi hata sikuwa najua mko kwa sijui committee, sijui ni kusoma Biblia, sikuwa najua. Mimi nakuja juu aliniambia yeye peke yake jana tukitoka hapa. Kuna mahali anafaa nimpeleke yenye hata siwezi sema hapa. Sasa saa hii mimi naumwa, kwanza mimi nimekasirika sana.
I know. Pole, pole.
Ati mimi Lucy, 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 Lucy. Kwani Lucy ndiye anakulwa hapa kwa meza? Mara Lucy ndiye aliniambia kuna mtoto hapa kuambiwa. Kuna mtoto hapa kuelekezwa fanya hii, fanya hii, fanya hii ni mbaya.
Weka chini tusikize mtu.
Tunasikiza nini Nancy? Tunasikiza nini hapa?
Kaa chini.
Hmm?
Kama unataka kukaa chini basi uende. Basi uende.
Niende, si ndio?
Wewe ni mtu wa kuharibu. Kama huwezi kuja hapa tutengeneze.
Naharibu, wewe ndio unaharibu, si mimi.
Ah, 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 ah.
Wewe ndio unaharibu Nancy, wewe ndio unaharibu. Si Lucy.
Sikiza, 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 sikiza.
Ushaharibu sasa unataka kutoka. Kaa hapa tutengeneze maneno.
Sasa tunatengeneza nini? Tunatengeneza nini mimi na nyinyi sasa?
Wakati ulikuwa unanipeleka huko, ulikuwa unajua wapi itaharibika.
Hmm? Wewe ndio uliza, ujiulize hiyo swali. Nilikuwa najua wapi pataharibika. Mimi sina uhusiano na nyinyi.
Nilikuwa nakusikiza kama rafiki yangu.
Si wewe ndio uko na uhusiano na shemeji yako na sister yako.
Kumbe ulikuwa na lengo, ulikuwa na target. Kaa chini utuelezee.
Ndio, na hiyo target nishapata.
Sister yangu dasha kwa mtumishi, tuelezee ni nini shida.
Nishapata. I have my only love now. Niko naye.
Kaa chini tuelezee sasa target yako.
Nini sasa tunaeleza target ni nini? Mimi nawaelezea target gani?
Ona, si ni mimi nimekuambia ukuje ukae hapa chini. Si ni mimi nimesema.
Sasa hawa siwezi kaa karibu na wao. Kaa kutengenezana.
Bora ukae.
Asante. Hey. Wow. Guys, I even don't know what to say, guys. I don't know, but it's okay. Acha tuone venye tutafanya. Janet, everyone is here now. Everyone is here. Mbona kila saa unasema ni huyu alikudanganya?
Huyu ni rafiki yangu mtumishi. Huyu ni rafiki yangu wa chanda na pete. So mimi kila kitu yenye ananiambianga huwa na follow tu, ni rafiki yangu yenye tuko naye karibu.
Yaani wewe unataka kutuambia ati wewe hauna akili ya kufikiria kitu
Muulize
Niko na
unafanya.
mtumishi, muulize.
akili, lakini juu ni rafiki yangu, huwa mimi nikikwambia kitu tunaelewana, tukitaka kufanya kitu tunaelewana pamoja. So venye aliniambia eti nichukue nguo ya sister yangu ya ndani na nguo ya bwanake ya ndani tupeleke huko ili anitengene.
Na wewe unachukua tu. Umesikia anasema tena na mdomo yake.
Mimi haja yangu nikuwe na kwangu, sio niharibu kwa sister yangu. Kumbe huyu alikuwa na lengo, huyu Nancy alikuwa na lengo.
Yaani sasa ulikuwa tuna wivu na ndoa yangu.
Mimi alinipeleka huko ili mimi pia nikuwe na kwangu.
Ulikuwa tuna wivu.
Mimi pia nilikuwa nataka kwangu, juu mimi ni mkubwa wako na sina kwangu.
Sasa mtumishi nikuulize, alikuwa anataka
So ukitaka kwako unaharibu kwangu.
Sikuwa nataka niharibu kwako.
kwake lakini akaenda kwa sister yake.
Mimi alinidanganya.
Si alikuwa anataka bwana ya huyo? Ni bwana ya huyo alikuwa anataka, si eti
Aliniambia nikienda huko
So unaharibu kwangu ndio mkuwe na kwenu.
kwake. Mimi hapana, huyu sister yako.
mbaya sana. Mimi aliniambia akinipeleka huko hata mimi nitakuwa na mabadiliko, nitakuwa napata wanaume nakaa nao. Mimi napata wanaume, hakuna mtu mwenye nakaa na yeye. Sijui wananiona aje. Nikikaa na mtu, hakuna mtu anaridhika kuna mtu. Sasa mimi aliniambia kuna mtu wa muombaji, kwanza alinidanganya. Ni pasta wao mzuri. Nikienda tu nipeleke hizo vitu atanitengeneza.
Na wewe pasta mgani anaombanga suruali na sijui boxer?
Mimi na mimi nikaenda, nikachukua hizo vitu.
Huyo ni pasta mgani?
Akaniambia sijui watabadilisha hiyo nini sasa nitakuwa sawa vile sister yangu ako sawa kwake. Kumbe alikuwa ananipeleka kwa mganga.
Yaani imagine mtumishi, hadi nilienda kwa sister yangu. Venye niligundua nilikuwa na shukushuku kuna kitu inaendelea kati ya best yake na bwanangu. Nikaambia sister yangu na akaniambia hizo ni maneno tu na overthink. Ananiambia wewe una overthink, hakuna kitu inaweza endelea. Kumbe ulikuwa unazuia, ulikuwa unajua tu kitu unafanya.
Alikuwa anajua.
Ulikuwa unamfunika tu.
Nilikuwa nazuia juu ni beste wangu. Pia mimi nilikuwa nataka kwangu.
Ulikuwa unamfunika tu.
Siko na kwako. Nilikuwa namfunika juu ni beste wangu, nilikuwa najua hizi nipotosha.
Sasa mbona saa hii
Sikuwa najua kuna lengo mbaya na mimi.
So unamfunika hadi kwa sister yako.
ya anakufunika hadi kwa sister yake. Saa hii ndio yeye ameshaanza kuja kuanika, sijui ni sister rafiki yako.
Sasa wewe utueleze ulikuwa na lengo gani na mimi?
Mimi nilikuwa na wewe ndio uelezee sister Ulikuwa na lengo gani na yeye?
Ulikuwa na lengo gani? Juu kumbe ulikuwa unanipeleka huko na pia huko na target yako. Hiyo ndio kitu nilijua kugundua.
Okay, yes. Juu kwa nini nilikuwa na lengo? Wewe umetengenezewa na umelala class dada. Nifanyeje mwenzako?
Sasa mbona hukuniambia twende kwa maombi?
Mimi pia ni msichana.
Mbona uniambia nichukue hizo boxes za ndani?
Juu ulienda yes, lakini hukutimiza.
Mbona hukuniambia ni mganga?
Hukutimiza.
Mbona hukuniambia ni mganga?
Yaani
Na wewe si ulienda?
Mbona hukuniambia itapoteza sistangu?
So, wewe hukujua, hukutumia akili.
Hukuniambia, hukuniambia.
Ndio maana hukusoma.
Hukuniambia.
Ndio maana hukusoma.
Sikusoma ya school fees, sio juu ya nini?
Si ndio hiyo?
Sio juu ya akili.
Si ndio hiyo?
Wewe, wewe, wewe Nancy, usinilete, usinilete wewe.
So kusoma na hata akili ndio una. Akili pia ndio una. Hata ndio wanasemanga ukuwe na akili ya kuzaliwa na pia ya kusoma ikuwe kidogo.
Mwanamke mkubwa hata hana akili.
akili wivu.
Ako na wivu, uko na wivu na sister yangu.
Yaani
Wivu ama wewe?
Ndio maana alikuwa anadanganya.
wewe ulikuja au kuja kwangu kunisaidia, ulikuja na lengo yako, si ndio?
Wivu mimi ama wewe?
Au kuja kwangu kunisaidia, ulikuja na lengo yako.
Nani?
Sister yako si mimi.
Huyu ako na wivu, ako na wivu na wewe.
Ya huko sister yako.
That's why alikuwa ananipotosha nipeleke kwa mganga.
Wivu ama mimi ama wewe?
Si ndio uko na wivu?
Tebu ngojeni. Tebu ngoja.
Unaona pastor, mimi niliingilia kwa hii maneno juu huyu alishindwa. Yeye ndiye alikuwa anataka bwana ya huyu sister yake. Sasa juu alishindwa, mimi mwenzako na nikaona huyu kijana ni kijana handsome. Kijana akisimama na nini mimi nasimamisha tu. Sasa nikaona heri mimi ninyakue.
Sasa ulikuwa unamtaka. Ulikuwa unadanganya nipeleke hizo ujitengenezee ama ulikuwa unajitengenezea?
Sikuwa hata bado namtaka. Yaani juu wewe ulilala na mimi nikanyakua.
Na mbona ulijitengenezea? Si wewe ulijitengenezea, mbona hakukuja kwangu?
Nijitengenezea, usikie huyu Kenya anasema.
Tebu ngoja. Oh, Janet, Janet.
Ati nijitengenezea.
Unasema ati alikuja kwako, hakuja kukusaidia. Kwani kuna wakati alikuwa kwako? Kuna kitu sielewi hapa.
Uliza huyu sisi. Muulize, yeye ndiye alimtuma kwangu. Mimi nilikuwa nataka tu saidizi, nisaidiwe kama nimezaa. Yeye ndiye alisuggest biashara yake kuja nisaidie. Kumbe ulimtuma tu akuja afanye mambo zake.
Nilikuwa nataka at least apate nini yake kidogo. Hakuwa na kazi. Huyu msichana alikuwa anateseka. Ndio tukafanya deal na yeye. Nikwambia tukae na sister yangu, umsaidie sister yangu amezaa. Na amezaa na operation, hawezi fanya kazi ngumu. Hebu msaidie.
Na wewe
Kumbe alikuwa na lengo na bwana wako. Malaya wewe.
mbona ulinituma huko? Mimi na sasa huyu ananiambia. Yeye ni
Ulienda kuharibu, si kazi.
Wewe ni wewe ni nini?
Si kazi ilikupeleka, ulienda kuharibu kwa sister yangu. Si nilikupeleka kama pesa yako.
Mimi hata nimechoka na mambo zenu.
Mimi nilikutafutia kazi, kumbe unaenda kuharibu huko.
Sasa hapa mahali mimi naona nitakaa nikichoka. Pastor, suluhisha hii maneno yako niende na niachane na hao wasichana wawili. Si niwaite wasichana ama niwaite nini?
Mimi nilimsaidia.
Suluhisha juu hapa mimi naona kama hii nyumba yote nitachoma.
Si ulikuwa unateseka kumeparara huku umeshuka nywele. Ulikuwa unakaa hivyo. Ukishatengeneza sasa ndio unaenda kwa naka hapo.
Sasa unaendanga kwa mtu ni utengenezwe.
Wewe kuwa na adabu wewe.
Ni utengenezwe.
Kuwa na adabu kwa mwana wa Mungu.
Unaenda kwa mtu ni utengenezwe. Kwani unaenda ukae hivyo shagala baga na venye una?
Unajitengenezea bwanako. Unajitengenezea bwanako.
Na wewe ulikuwa unataka kutengenezea nani?
Unajitengenezea bwanako. Huko unaona kwa wanaume wengine.
Wewe ulikuwa unataka kutengenezewa nini?
Wewe malaya wewe, enda huko.
Usitumie jina hiyo juu wewe pia ndio malaya. Wakwa?
Wewe ndio wa kwanza.
Eli mimi ni wa pili.
Mbona ulimnyang'anya bwana?
Eli mimi ni wa pili, wewe ni fa?
Wewe ni mjinga wewe.
Wakwa mimi ni mjinga, wewe ni mwerevu.
Wewe hata si rafiki mzuri wa kukaa na yeye.
Wewe ni mwerevu uko. Si wewe unakula pesa ya sister yako, wewe ndio mwerevu.
Wewe ni rafiki wa kukaa na yeye kweli? Bwana wangu,
Kukula pesa ya sister mara niko hosi. Mara sijui niko wapi. Mara mimba imetoka. Mimba imetoka nani alikupea?
si ulikuwa unanidanganya? Si ilikuwa ni dili yako.
Nani alikupea hiyo mimba ndio?
Wewe
Oh, kumbe ilikuwa uongo.
usinilete wewe.
Acha Mungu ananisukuma huyu. Mungu ananisukuma.
Mambo ya usi ilikuwa uongo.
Mungu ananisukuma.
Yeye jamani, hawa wanasaidiwa na nani?
Wewe.
Huyu ni mjinga.
Yaani
Ilikuwa ni dili yako. Unataka kuendelea na pesa nyingi.
yaani nyinyi
Tulieni.
Si ulikuwa unataka kuendelea na pesa zangu. Umeshindwa kusoma, nimeshindwa kuwanaume wako.
mtumishi, unasikia wanaropoka tu. Umesikia wanasema jana nilikwambia nini? Si nilikwambia hizi vitu ni uongo.
Ni sawa.
Umeshindwa kwenda shule kwa
Si ni uongo.
Hizi ni uongo.
unakula hapo.
Umesikia wameropoka tu.
Shule ama ni wewe? Si ni wewe ndio umeshindwa jamani.
Unajimaintain ya pesa bwana wako. Ona venye unakaa.
Imagine, wewe una maintain nini?
Enda huko wewe.
Wewe una maintain nini?
Mimi nategemea yangu ya sister yangu, nakula ya sister yangu.
Unategemea gani kama si ya sister yako? Si ya sister yako.
Eh, na wewe nakula ya nani?
Unategemea jasho la mwenzako.
Wewe, enda huko.
Jasho la mwenzako.
Ati wewe na rafiki yako wapi
Shindwe. Pepo mbaya.
Pepo mweusi wewe.
Pepo mweusi ni wewe.
Ati wewe na rafiki yako?
Tafadhali.
Hapana.
Huyu msichana ni bora asirudi hapa. Mimi nimeachana na mambo yake.
We. Wa.
Na tena nikisema haya mambo ni uongo mlikataa.
Nilikuwa nafunika sister.
Ukasema uko na documents.
Nilikuwa nafunika.
Ulikuwa unafunika. Endelea kufunika wewe beshi yako. Mfunike kabisa. Endelea kumfunika.
Sikuwa nataka vita huko.
Si ulisema yeye ni wa kwanza?
Sikuwa nataka vita. Nilikuwa nafunika tu.
Funika, endelea kufunika. Funika kabisa venye ulianza kufunika mwanzo.
Lakini msichana
Nikikwambia nenda na bwanangu ulikataa.
huyu msichana huyu Nancy ndiye alinidanganya. Mimi hata sijaenda kwa mganga. Sijui nimefika huko aje.
Endeleeni tu, mfunikane tu.
Huyo msichana amenifanyia vibaya sana.
Mimi nimechoka na mambo yenu, nimechoka.
Pole sister.
Nimechoka.
Huyu msichana ndiye amekuwa pepo kwangu. Amekuwa akinidanganya, mimi sikuwa najua ako hivyo. Nilikuwa nadhani rafiki mzuri, kumbe ni kunipotosha tu.
Huwezi weka boundary ya urafiki na familia. Umeshindwa.
Nilikuwa najaribu venye nitatatua hiyo shida ikanishinda.
Mimi siwezi nikakuchagulia marafiki, siwezi nikakwambia tukue na rafiki na huyu na huyu mwache, hapana, siwezi.
Sasa penye umeleta hapa najua tutapata.
Nilijua wewe ni mtu mkubwa, lakini kama huwezi weka boundary ya familia na rafiki ni sawa.
Tutatafuta venye tutapata solution.
Mimi nimechoka.
Unisamehe sister yangu. Ni huyu msichana alinidanganya.
Nimechoka. Yaani hizo vitu zimefanyika tu zote na umenyamazia tu na mnaendelea tu na zingine.
Unisamehe tu.
Sasa ningekosa kurudi.
Ingekuwa mbaya lakini unisamehe. Huyu msichana hata mimi naona tu nitaachana na yeye kabisa. Rafiki yake si mzuri. Lakini kaa kuwa tu na utulivu. Ushafika kwa mtumishi.
Ukifanya haya yote hadi unasahau vitu tulikuwa nazo. Umesahau na project zote zenye tulikuwa nazo.
Huyu msichana ndiye amekuwa pepo kwangu.
Wewe sasa umeshikana na rafiki yako mnaenda huku na huku na pesa yangu.
Huyu msichana amekuwa pepo. Amekuwa tu pepo kabisa.
Mimi naamka asubuhi naenda kazi narudi nimechoka, natuma pesa zote kwa, lakini wewe una misuse.
Sasa unisamehe.
Why? Why?
Unisamehe tu kwa yote nimekufanyia vibaya.
Why?
Ni huyu msichana amenipotosha. Mimi hata sikuwa na mawazo ya kukufanyia vibaya. Lakini venye aliniambia eti huko nikienda nitapata hata mimi nitakuwa na kwangu. Nilifurahia. Mimi pia siwezi pata, siwezi taka, nilijua ananiambia ukweli.
And you believed her. Ukamwamini tu. Eish.
Unajua mimi sijui mambo ya Mungu. Sasa venye ananiambia ananipeleka kwa maombi, nikajua nitasaidika huko. Lakini kumbe alikuwa mganga.
Kazi mtumishi sana.
Ona. Ona, ona. Mi sijui tutafanyaje. Unajua najaribu tukae chini tuongee, ni drama drama drama. Hivi kuna kitu tunatengeneza tukiwa tunaendelea hivi kweli?
Mtumishi, hata mwanzo nilisema nataka ikuwe peaceful conversation.
Are we really going to make it?